Yes, kuna baadhi ya watu wanakuwa wabishi bila sababu, wanabisha bila kuelewa nini anachokibisha. Kuna hii ishu ya Freemason kuilani dunia. Mimi naamini kabisa wanajiandaa na mkakati mkubwa sana wa kuangamiza ulimwengu, yaani ulimwengu uwe chini ya Freemason. Na kama unabisha basi kwa sasa hivi zimetengenezwa passport za kusafiria za kwao. Ina maana hizo hizo passport inakuwa ni kielelezo au ni kitambulisho kwa nchi ambayo unafika, unafikia kwenye hiyo sehemu, wanakuwa wanakupokea kupitia hiyo passport. Mtazamaji, ni kitu ambacho ni cha ajabu lakini kinarani kipo ulimwenguni na ndivyo hivi vitu vipo vinafanya kazi. Kama unabisha, ingia Amazon, jaribu kuangalia, ku search kitu, kiandika passport, Masonic passport, zipo pale nyingi utaziona mtazamaji. Vitu vingine sio unabisha unatoa matusi bila maana au bila kujua nini kinachoendelea ulimwenguni. Tunafanya research hizi mambo na ndio maana tunaziachia. Hebu tazama hii video alafu unaweza ukaniambia nini ambacho kipo kinafanyika ulimwenguni. Jifunze, usio unabisha tu na kutoa matusi yasiyo na maana. Jifunze kupitia hii video.
Moja kati ya ajenda ambazo Freemasonry wamejiwekea katika malengo yao ni kuhakikisha kwamba dunia nzima inakuwa karibu na katika filosofi ya jicho moja, yani one eye, ambayo inafahamika kama the all seeing eye, ambayo unaona kwenye alama nyingi mbalimbali za Freemason kuna jicho moja, kwamba lazima litazame kila aina ya nyendo zinazoendelea kwenye dunia, ambalo ndo litakuwa likicontrol kila kitu ambacho kinaendelea kwenye dunia. Na hivi karibuni Freemason wamekuwa wakijitanua kwenye sekta mbalimbali kama za afya, kama za uchumi, pamoja na muziki, ambapo tunaona wanamuziki wengi sana wamekuwa wakionyesha alama za Freemason, na wamekuwa wakionyesha kwamba wako kwenye chini ya uangalizi wa Freemason au wa All Seeing Eye. Sasa kati ya vitu ambavyo pia Freemason wamevifanya ni kuweza kuingiza passport yao inaitwa Masonic Passport. Passport hii hapa ina rangi na size kama passport zingine ambazo watu wamekuwa wakisafiria, lakini matumizi yanaweza kawa yanafanana, lakini pia yasifanane na passport za kawaida ambazo watu wanasafiria wanapotaka kwenda nchi nyingine. Masonic Passport kwanza inatolewa kwa memba tu ambao wamejiunga na Freemason na haitolewi kwa mtu mwingine yeyote. Na matumizi yake kwa sasa ni inatumika pale endapo mwana Freemason anataka kuhama au anataka kwenda kuhamia kwenye mji mwingine, so inampeleka au inamsaidia yeye kwenda kujitambulisha kule kwenye nchi anayokwenda kama yeye ni member wa Freemason. Na hii pia inamsaidia kuweza kupata muda wa kuweza au kuruhusiwa kufanya ibada katika lodges zao. Ninaposema lodge inamaanisha ni sehemu zao wanazofanya ibada. Kwa hiyo Freemason akitoka kwa mfano Tanzania anakwenda Marekani, anakwenda na pasipoti yake inayokwenda kumsaidia yeye kuingia kwenye lodge pamoja na kufanya ibada na pamoja na kutambulika kwamba yeye ni moja kati ya waumini wa Freemason. Lakini pia inaweza kumsaidia kutunza rekodi za sehemu zote ambazo amekwenda, kwenye lodge zote za ibada ambazo amekwenda kwenye nchi mbalimbali duniani, inamsaidia kuweka kumbukumbu zake zinakuwepo. Ndio maana ukitazama pasipoti hii pale mbele ina kama chip fulani, kama ka line fulani hivi ambako kanatunza data za kielektroniki. Na kwa mujibu ambavyo ukisoma makala mbalimbali wanasema kwamba moja kati ya kazi za hii Masonic Passport itakuwa ni kuweza kuitumika baadaye, inaweza kutumika ndipo watakuja kuanzisha mashirika yao ya ndege, ambapo hawa waumini wa Freemason wenye passport watakuwa wanaruhusiwa kuweza kupanda ndege hizo kwa gharama ndogo sana, kiasi kwamba haziwezi kulingana hata nusu ya gharama ambazo zitatumika kwenye ndege za kawaida. Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo Freemason wameweza kujitengea ili kutengeneza community moja au kutengeneza jamii moja itakayokuwa chini ya All Seeing Eye au itakayokuwa ikiangaliwa chini ya Freemasonry. Kwa hiyo hii ili ni kuweza imerekebishwa au inatengenezwa ni kwa ajili ya kuwavutia watu wengine waweze kuona kwamba ukiwa chini ya Freemason kuna huduma ambazo zinakuwa ni rahisi sana, huduma za afya, za usafiri pamoja na za kifedha. Kwa hiyo chaguo ni la kwako. Utakapoona kwamba gharama kule ni ndogo unaweza ukajipeleka, lakini hasara zake ni kubwa zaidi endapo unajijua kabisa kwamba wewe umefunga mkataba wako na Mwenyezi Mungu aliyekuumba na umeamua kumtumikia shetani. Kwa hiyo usisahau kusubscribe account hii ili uweze kufahamu vitu vingi zaidi, lakini pia kujua makala nyingi zaidi kuhusiana na Freemasonry.
Naamini umeweza kujifunza kitu kutokana na hii video mtazamaji, kwamba ulimwengu sasa hivi unatawaliwa na Illuminati. Ulimwengu umekuwa chini ya Illuminati kwa sababu vingi vinafanyika chini yao. Ukiangalia wanamuziki, wanasiasa, hata mainjinia, yani wanateknolojia, wao wote wako chini yao, mpaka madaktari wakubwa, na pia sasa hivi mpaka maproducer wa movie video, music video na movie, mtazamaji, wote wako chini yao. Basi haya ni ulimwengu ambao ulishatabiriwa na Mwenyezi Mungu kwamba itafikia itaongozwa na mpinga Kristo kupitia alama ya 666. Endelea kuwa karibu na akaunti hii ili uweze kupata video zote zinapokuwa zinawekwa kuhusiana na chochote entertainment na hata kujifunza baadhi ya vitu. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Amsadat, na tukutane next time. Kama hujasubscribe basi subscribe, na pia ukielewa hii video basi dondosha comment yako hapo chini na usisahau kulike mtazamaji, kwa sababu utakuwa umefanya vya kutisha na vitu vizuri zaidi. Asante, next time.